Tatizo la ukavu ukeni limekuwa sugu sana kwa baadhi ya wanawake, limekuwa tishio sana kwa wanawake wengi, na hivyo huwapa kero wanaume wengi sana hutumia muda mrefu sana kufanya maandalizi wakati wa tendo la ndoa ili kuhakikisha uke unapata majimaji yale ambayo yanazuia michubuko na kuongeza ladha ya mapenzi. Wanawake wengi sana wanakutana na tatizo la kuwa na ukavu wa uke. Kutokana na ukavu huo, baadhi ya wanaume wanashindwa kuwa wavumilivu, wanashindwa kuwa wataalamu wa kufanya uke uwe na majimaji ili waanze tendo la ndoa, na wao wanarahisisha tu kwa kupaka mate ukeni au kupaka mate kwenye uume na kufanya tendo la ndoa, yani kutumia mate kama njia ya kulainisha uke. Okay, vipindi vilivyopita tulifundisha madhara ya kupaka mate ukeni, tukatoa madhara mengi sana ya kupaka mate ukeni. Leo tunakukumbusha kwamba madhara yapo ya kupaka mate ukeni na pia kuongezea vitu vingine ambavyo vinaweza vikakusababishia madhara kutokana na kupaka mate ukeni. Kitu cha kwanza, kabla sijakukumbusha madhara yaliyopita, leo nataka nikueleweshe kitu kimoja tu kwamba maji maji yanayotoka ukeni ni muhimu sana kwa mwanamke kutoka wakati ule wa tendo la ndoa, kwa sababu yale maji yanasaidia kupunguza michubuko, na pia ukiona maji maji yanatoka ujue ndo hisia za mwanamke zimepanda kwa kiasi chake. Kwa hiyo kitendo cha kupaka mate na kuanza kufanya mapenzi kabla ya yale maji maji kutoka ni sawa sawa na kufosi tendo la ndoa kwa mwanamke. Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye amezoeshwa kupaka mate muda wote na asichezewe mpaka maji yakatoka, yule mwanamke atakuwa haenjoy kama inavyotakiwa tendo la ndoa, na itampelekea ugumu mkubwa sana kufikishwa kileleni, kwa sababu anakuwa anafanya mapenzi kama ni fosi, ila mwili haukujiandaa kuwa tayari kwa kupokea hicho kitu. Tabia hii ni wanaume wengi wanaifanya na wanawake wengi wanaipendelea kwa sababu hawataki mlolongo wa mapenzi. Kama nilivyowaambia vipindi vingi vilivyopita, mapenzi yanahitaji muda, yanahitaji utenge muda, yanahitaji uvivu. Na pia kulingana na hivyo, pia hilo tatizo la ukavu ukeni ni tatizo ambalo linasovika. Kwa hiyo ukifuatilia video vilivyopita ukajifunza sababu zake na jinsi ya kulisolve ile tatizo. Usije ukatumia hizi njia za kupakaji wa mate au kupaka mafuta kwenye uke, kwa sababu ni hatari kwa afya yako. Kama nilivyosema, unapopaka mate unaweza ukaingiza bakteria wale ambao wanatoka mdomoni. Kama kawaida binadamu wanakuwa na bakteria ambao tulisema normal flora wanakuwa kwenye mdomo, hawana madhara, lakini unapointroduce au unapowatambulisha sehemu tofauti na ile wanayoizoea kukaa wao, wanaweza kusababisha madhara na madhara mengine mengi mengi mengi. Lakini kitu kikubwa kwamba ni madhara ya kupata magonjwa, na kitu kingine ni madhara ya yale kutofaidi vizuri tendo la ndoa na mwanamke kuwa sugu ya mapenzi magumu ambayo hayamfikishi kwenye hisia. Kwa hiyo mwanamke atakuwa anasubiri tu mwanaume amalize, lakini hapati ile ladha inayotakiwa kwenye tendo la ndoa. Unaweza ukajiuliza ukasema, mbona napakwaga mate na napata raha? Lakini raha unayoipata ni tofauti na raha ambayo ungeipata ungeandaliwa vizuri na mwanaume wako. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa asiwe mvivu, atumie muda mwingi kumwandaa mwanamke wa aina hiyo, na pia atafute njia sahihi ya kutibu tatizo hili la ukavu ukeni. Hii ni Bright View. Kwa wewe mgeni, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine wajifunze. Karibu tena Bright View kwa vipindi vijavyo na vinavyoenda na uhalisia wa mapenzi. Asanteni, tunawapenda.